Asante ndugu mwandishi wa habari, mimi kwa majina naitwa Boniface William Mwakabanje maarufu kwa jina la Mkweli. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tunduma. Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri, tupo na harakati zetu za kukijenga chama na siasa kwa ujumla tunaendelea nazo.
Jimbo mmejiandaje kuelekea uchaguzi wa taifa ndani ya chama chenu?
Sisi kama jimbo kiukweli tunaweza tukasema maandalizi yetu makubwa tulionayo kwa sasa kwanza ni kukiombea chama chetu kwenye kipindi hiki cha uchaguzi, kwa sababu tunataka uwe ni uchaguzi mzuri ambao tutatoka vizuri ndani ya chama baada ya uchaguzi, lakini pia na kuangalia mwenendo mzima wa chama tunaendeje kwenye hali hii ya uchaguzi ambayo tunayo, kwa sababu swala la uchaguzi ni mchakato, ni uchaguzi wa kitaifa, lakini unatugusa sana sisi huku chini, kwa sababu ndio wadau wakubwa wa uchaguzi huu, kuhakikisha tunampata kiongozi tunayemhitaji ambaye atakisaidia chama chetu kutoka hapa tulipo na kwenda hatua nyingine zaidi.
Sawa, Mwakabanje, kwa sababu wewe ni mjumbe pengine na kamati yako ni wajumbe kwenye mkutano mkuu wa Chadema Taifa, mnaelekea kwenye uchaguzi, unafikiri chama kinahitaji kiongozi wa aina gani kwa sasa?
Asante ndugu mwandishi wa habari. Nafikiri chama chetu ni chama ambacho kimejipanga kwa muda mrefu kuendesha siasa vizuri katika nchi yetu, lakini kwa sababu utawala una vipindi vyake, kila baada ya miaka 5 tunafanya uchaguzi. Kwa uchaguzi huu tulionao kwa sasa ambao ni mwezi wa kwanza tarehe 22 kama nitakuwa sikosei, mimi nafikiri tunamhitaji kiongozi ambaye kwanza siasa za nchi yetu anazifahamu, anaifahamu nchi yetu ilivyo, lakini tunamhitaji kiongozi ambaye kiukweli ana uwezo wa kukabiliana na siasa zetu za nchi yetu zilivyo. Lakini wako viongozi wawili ambao sasa nafikiri ndio wanaozungumziwa sana ndani ya chama chetu, kwa maana ya mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, lakini yuko Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ametangaza nia na amechukua fomu ya kuwa mgombea. Kama watakuwepo wengine ambao bado nitakuwa sina taarifa nao vizuri, lakini hawa wawili ndio wale ambao nina taarifa zao. Kwa chama chetu, kwa hawa wawili tu ambao mimi nawazungumzia, kwanza ni viongozi ambao hatuna wasiwasi nao kiujumla, kwa sababu ni viongozi ambao wamekiongoza chama chetu kwa muda mrefu, tunawafahamu vizuri. Hatuna wasiwasi nao kwa sababu moja ambayo mimi nazungumza kama kiongozi. Kwanza cha kwanza tuna imani nao kwamba yoyote anayeshika hii nafasi hawezi kukiuza chama. Maana hilo ndio jambo la msingi, kwamba mnatakiwa kumpata kiongozi ambaye mnafanya shughuli za kisiasa mkiwa na imani kubwa ya mtu ambaye anaongoza chama kwamba huyu tuna uhakika naye hawezi kukiuza chama. Kwa hiyo ndio sifa ya kwanza. Kama kuna wakati mzuri ndani ya chama chetu kuwa na wagombea sahihi, msimu huu tumepata wagombea sahihi. Unajua kuna vipindi ambavyo tumechagua viongozi, na hasa mheshimiwa mwenyekiti Mbowe amekuwa na wagombea ambao wanagombea nao miaka iliyopita, lakini kiuhalisia walikuwa ni wagombea ambao ukiangalia nguvu ya Mbowe na yeye alivyo, uwezo ulikuwa unakuwa tofauti kiasi kwamba alionekana anagombea na watu ambao ni dhaifu, na wengine walielewa kwamba huenda ni watu wanaowapanga wagombea ambao ni rahisi yeye kuwashinda. Kwa awamu hii mimi naona kwanza Mbowe amepata heshima ya kupata mgombea ambaye uwezo wako sawa. Namshukuru Mungu mimi kwa chama changu, ni hatua ambayo tumeifikia Chadema sasa. Chama chetu kimekuwa, chama chetu kimetengeneza historia ndani ya taifa hili. Kwa mara ya kwanza tunafanya uchaguzi mzito kwenye taifa hili kupitia chama chetu, lakini hata vyama vingine vya siasa havijawahi kufanya uchaguzi kama huu wa kumpata kiongozi wa kukiongoza chama cha siasa kama uchaguzi huu ambao tunao Chadema sasa.
Katika hao ambao umewazungumza, Mbowe, Freeman na Tundu Lissu, lakini kuna jina la mtu mwingine linasikika, Somebody Mapunda.
Ndio. Ndio.
Kwa ni watu kama watatu hivi wametangaza. Sio ubashiri, lakini kete yako unaitupa wapi? Katika hao unadhani yupi ambaye akiongoza chama kwa sasa kuendeleza pale mwenzake amefika, ama kama ni yule kuendeleza pale alipofikia, ama ni mwingine yeyote, unaweza ukaitupa wapi?
Ndugu mwandishi wa habari, kwanza ujue unayezungumza na mimi ni mwenyekiti wa chama, Jimbo la Tunduma. Nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama inanipa nafasi ya kuwa mpiga kura. Sasa mimi kama mpiga kura, kura yangu sio yangu peke yangu kwa maana ya jimbo. Ukiangalia nilivyokutajia jimbo zima kuwa na wapiga kura watatu, tunabeba watu wengi. Kwa sio swala tu la mimi kuwa na mapenzi ya kwangu au kushabikia kwamba namtaka fulani. Ndio maana unakuta nachelea kusema kwamba mimi nataka awe fulani, kwa sababu pia kwa wakati huu inahitaji mimi utulivu mkubwa kama mwenyekiti wa chama, hata kusikia maoni ya wanachama kwenye jimbo ninaloliongoza, kwa sababu pia mimi nawakilisha watu. Kula yangu haiwi yangu tu kwa sababu mimi Mwakabanje ni mwenyekiti. Kula yangu inakuwa na watu wengi kwa sababu mimi nilipokuwa nachaguliwa kuwa mwenyekiti, watu walionichagua wameweka imani kwangu pia kwamba nitawawakilisha kwenye maamuzi mengine yanayotoka jimbo kwenda ngazi zingine. Kwa hata hapa tulipo kuelekea huu uchaguzi, siwezi kusema moja kwa moja kwamba karata yangu nataka nimpe fulani, kwa kuwa muda tunao. Pia nimetega masikio kuwasikiliza wanachama wa Chadema jimbo la Tunduma ambao wamenipa dhamana hii ya kuwa mwenyekiti wa jimbo. Nisikilize hoja zao, nisikilize maoni yao, mtazamo wao mkubwa uko wapi. Hata kama ningekuwa nina mapenzi na mtu fulani au namtaka mtu fulani, lakini sipaswi tu kujikita hapo kwamba lazima awe yule ninayemtaka mimi. Nitakuwa mtu ambaye nitashirikiana na mawazo ya wenzangu, nitaona maoni ya wanachama, nitapima hoja zao kwamba kwa nini wanasema awe huyu asiwe huyu. Kwa ni kitu ambacho kwa saizi pia najipa utulivu kama kiongozi ili niweze kuwasikiliza na wanachama wenzangu ambao wamenipa ridhaa hii ya kuwa mwenyekiti wa jimbo, kwa sababu jambo hili ni jambo muhimu sana kwenye chama chetu ambalo hatuhitaji kujikita kwenye mapenzi yako binafsi, lakini tunataka tuangalie usalama wa chama chenyewe. Usalama unakuweje? Jambo hili ni zito kwa sababu uchaguzi automatically unazaa makundi.
Sawa mwenyekiti, so hata sasa umeanza ama bado hujaanza kuwasikiliza wajumbe wanachama wako juu ya maoni ya nani wanayemtaka?
Nimeshaanza kuwasikiliza na wengine wananipigia simu, wengine wananiita kwenda maeneo ambayo wanakusanyika wanakuwepo. Nimewasikiliza na sana sana wanawazungumzia watu hao wawili, wanamzungumzia Lissu, wanamzungumzia Mbowe. Kuna wanachama wengine ukiwasikiliza wanaosema tunataka twende na Lissu, unawauliza kwa nini mnataka Lissu? Wanasema kwa hali ya siasa za nchi yetu ilipo sasa na siasa hizi zilivyo, mtu tunayemuona anatakiwa kuwa mwenyekiti aendane na siasa hizi zilivyo, kulingana na serikali yetu, kulingana na chaguzi hizi wanavyotufanyia hujuma, wanasema ingekuwa bora tungeenda na Lissu. Lakini wengine wanasema Mbowe. Ukiwauliza kwa nini mnasema Mbowe, wanasema Mbowe ni kweli watu wanaweza akasema kwa siasa za saizi tunatakiwa twende na Mbowe, lakini wengine wanasema uongozi wa uwenyekiti sio tu uongozi wa matukio kwa maana ya chaguzi, kwamba tunapokuwa tuko kwenye chaguzi mtu atoe tamko gani, lakini wanasema uongozi wa kuongoza taasisi kama ya Chadema inahitaji mtu anayeweza kukusanya watu, mtu mvumilivu ambaye anaweza kuwachukulia watu wa aina zote kwa haiba zao, kwa makuzi yao, kwa namna yoyote walivyo. Wanasema Mbowe ndo anayeweza kukiongoza chama, kuchukuliana na watu wa aina zote walivyo, kulingana pia. Wengine tena wanasema kulingana na siasa zetu zilivyo zinahitaji mtu mwenye busara. Wengine wanasema Mbowe ndo mwenye busara. Kwa mimi kama kiongozi niko hapo kuendelea kupima hizi hoja za wanachama wetu.
Katika hao wawili, hata kama kuna mwingine atajitokeza kugombea labda kawa watatu wanne, Mbowe katika miaka ambayo ameongoza takriban 20 sasa, amefanya nini cha msaada sana kwa chama kwamba mnafikiri anaweza kawavusha tena miaka 5 ijayo?
Ndio
A, B, Lissu ana kitu gani pengine hata watu wadhanie kwamba anaweza akachukua mikoba kwa Mbowe?
kikubwa ni kwamba Mbowe amekijenga chama. Amekijenga chama kwa maana ya kutunganisha wanachadema, tuna umoja, na ametujenga katika hali ya kutokuwa na hofu. Hatuna hofu sana, japokuwa watu wanasema tunaogopa, sijui tumerudi nyuma. Mimi naweza nikasema hatuna hofu kwa sababu Chadema tumepita kwenye vipindi vigumu vigumu sana ambavyo haikuwa rahisi sisi kuendelea na siasa za nchi hii. Mimi mwenyewe unayezungumza na mimi kama kiongozi wa chama kwenye jimbo hili, ndugu yangu, shuhuba nilizopitia ni kubwa. Tumekaa magerezani, tumepewa kesi ambazo kwenye maisha yetu Wala hatujawahi kufikiri. Lakini fikiria kipindi cha utawala wa Magufuli, ukiwakuta watu wanaendelea na siasa kwenye nchi hii, hata tunapoitana makamanda kwenye Chadema, kweli utakubaliana na sisi kwamba ni makamanda. Nasema amekijenga chama, ametujenga katika hali ya umoja, ametujenga katika hali ya ujasiri. Uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita tumeingia, amejitahidi, lakini pia amejitahidi kupambana na serikali hii. Hii serikali ndugu yangu, kama ni mtu mwepesi, serikali ya Tanzania ni ngumu sana kuendelea na siasa za nchi hii. Ni nchi ambayo ina maonezi, imejaa vitisho. Angalia Mbowe yeye mwenyewe amesota gerezani.
Kuhusu Lissu,
Lissu kwanza ni moja ya watu ambao mimi nawashukuru sana kwa ujasiri wake, misimamo yake, namshukuru sana. Ni moja ya watu ambao chama chetu tunajivunia kuwa na mtu kama Lissu. Lakini hata wakati huu ambao wamefika sasa kwamba anahitaji kuwa mwenyekiti wa chama, mimi nafikiri kwamba huenda kuna kitu na yeye amekiona, kwa sababu Lissu amekuwa kwenye chama hiki takriban miaka 20. Kuna kitu amekiona. Kwanza amekuwa makamu mwenyekiti sasa wa Mheshimiwa Mbowe. Kuna kitu ambacho mimi nafikiri amekiona kwamba kutoka hapa kama kweli atashinda huu uchaguzi kwa maana ya kumpokea Mbowe, kuna kitu ambacho anafikiri kwamba Mbowe hapa alipofika hakukifanya na yeye anaweza akafanya kitu fulani kutoka hapa ambapo atakuwa amepokea kwa Mbowe. Na ndio maana nimesema hatuna wasiwasi na Lissu kwamba akipata nafasi ya kuwa mwenyekiti basi kuna jambo ambalo atafanya ambalo pia ameliona. Lakini yako baadhi ya mambo ambayo yeye anayasema, ambayo mimi nimemsikia, ambayo anayasema, ambayo anaona yeye anaweza kasimamia ndani ya chama na nje ya chama. Yako baadhi ya mambo anayaeleza ambayo anasema kwamba atarekebisha ndani ya chama, anaona pengine hatujaenda vizuri kutoka huko tulikotoka, lakini nje ya chama namna ya kupambana na serikali na vyama vingine, anaonyesha ni namna gani ambavyo anaweza kawa na mawazo mapya. Kwa haya wanayomfahamu Lissu ndani ya uongozi wake kwa muda huu wote, wanafikiri akiwa mwenyekiti moja kwa moja, huenda mengine wanaona alifanya akipitia mlango wa nyuma. Unapokuwa makamu, wewe sio mtu mwenye maamuzi ya mwisho. Lakini kuna watu ambao wanafikiri pengine akiwa mwenyekiti sasa kuna vitu ambavyo atafanya moja kwa moja, ndio vinavyowafanya waone kwamba iko sababu ya kwenda na Lissu.
nahitaji kiongozi wa aina gani? Sifa nyingine kama zipo.
Kiongozi tunayemhitaji sisi ndani ya chama anajipambanua bila sisi kumwelezea yeye mwenyewe vitu vya msingi ambavyo anatakiwa kuzingatia. Tunamhitaji kiongozi ambaye anakuja na option nyingine ya kututoa hapa tulipo kwenda mbele. Awe yule ambaye alikuwepo pia na yeye ameona, awe anakuja mpya, wote wameona. Kwa tunahitaji kiongozi ambaye sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa siasa za nchi yetu hapa tulipofika sasa, tunahitaji kumpata kiongozi ambaye anakuja na option nyingine, sio hii tuliyoitumia, hasa inayohusiana na mambo ya chaguzi.
Sawa, mwenyekiti, wakati tunaelekea mwishoni mwa mazungumzo yetu, Boniface Mwakabanje aka Mkweli, kuna watu wanaona Chadema kama kufa kufa hivi huko mbeleni kwa sababu ya haya makundi ambayo umesema ndani ya chama na wengine wanatafsiri kama ugomvi kiasi kwamba chama kinakwenda kupasuka. Unatuambiaje kuhusu haya kuelekea uchaguzi huo wa taifa?
Kwanza, ili mimi ningetoa tu ushauri kwa wanachama wenzangu ndani ya chama chetu. Tunapozungumzia demokrasia na kwamba Chadema ni chama cha demokrasia, sisi Chadema ndo tunatakiwa kuwa wa kwanza kuonyesha demokrasia kupitia hizi chaguzi ambazo tunazifanya ndani ya chama, kuona mtu yoyote anayegombea nafasi yoyote aliyojipima kwamba anaona nafaa ni haki yake ya msingi. Sasa wanachama wenzangu, ninachotaka kuwaomba na kuwashauri kwenye uchaguzi huu, tusifike mahala pa kumuona kwanza mtu yoyote aliyeomba nafasi ya kugombea ni kama msaliti au kwamba fulani ndo alikuwa anafaa kuwa kwenye hii nafasi. Hatuna mtu anayefaa kuwa kwenye hii nafasi kuliko mwingine. Uchaguzi ndo utakaomjua ni nani anafaa, ni nani ambaye hafai. Moja ya vitu ambavyo vinatakiwa kukionyesha chama chetu kwamba sasa kimekuwa ni chama cha kisiasa chenye misingi iliyo imara ni uchaguzi huu, kwamba wanachama wakubali kwamba baada ya uchaguzi matokeo yoyote yatakayotokea ndio matokeo ya Chadema, na huyu atakayekuwa ameshinda ndio Chadema imemtaka.
Kwa tukubaliane kwamba hatuhitaji kuwa na mpasuko, na kama kuna dalili yoyote ya watu ambao wanafika mahala kuwa na imani kwamba kama fulani hatashinda hawatakuwa tayari kuendelea na chama hiki, na washauri hayo mawazo wasio nayo watakuwa wanakosea sana, kwa sababu yoyote atakayeshinda kwenye huu uchaguzi ndiye ambaye chama kimemtaka kwa wakati huo awe kiongozi, kwa sababu katiba imeturuhusu baada ya miaka 5 tuingie kwenye uchaguzi. Otherwise katiba yetu ije ibadilishwe kama ambavyo nimewasikia wengi wanasema uchaguzi au uongozi uwe na ukomo. Mimi vyote nakubaliana. Kwanza nakubaliana kuwa na ukomo wa uongozi. Katiba yetu iseme kabisa, tusianze kutaka huruma za mtu au busara yake kukoma. Katiba yetu iseme kabisa kwamba baada ya muda fulani uongozi kuanzia ngazi fulani utakoma. Hapo tutakuwa tumeondoa hii migogoro. Na mimi nakubaliana kabisa na ukomo wa uongozi kuwepo. Mimi ni mmoja wa waumini.
Nini rai yako kubwa hasa kwa wanachama kwanza, lakini pia zaidi wajumbe wenzako kuelekea mkutano huo mkuu?
Ndugu mwandishi wa habari, kiukweli nirejee tena kwenye kauli yangu ya Chadema. Tumewahi kuwa na kauli mbiu moja, tunasema tunaanza na Mungu tunamaliza na Mungu. Naomba ili wanachadema wasilisahau, Mungu yupo, tuliyesema tunaanza naye anasikia. Ni vizuri tukatembea kwenye hayo maneno ya kuanza na Mungu kumaliza na Mungu, ili maneno yetu yaumbe kumpata kiongozi mzuri. Kwenye uchaguzi huu wanachadema tusitengane, tusikosane, tusitukanane. Tunaenda kumpata kiongozi ambaye akipatikana ni wetu sote. Kwa tuzingatie sana namna ya kutunzana heshima zetu, lakini Watanzania wote, huu uchaguzi ukiachilia Chadema ni wa Watanzania wote. Na waomba Watanzania wote bila kujalisha itikadi zao za vyama wauombee uchaguzi huu ndani ya chama chetu. Lakini viongozi wetu wa dini, najua unajua hiki chama, niseme tu kweli ndugu mwandishi wa habari, ndio chama pekee kwa Tanzania chenye matumaini na Watanzania wengi kwamba ndio kinachopigania haki zao ambazo zinagandamizwa na chama tawala kilichoko madarakani. Kwa ni chama ambacho kinapendwa na watu wengi.